Siku ya pili ya kongamano la saba la maonyesho ya maendeleo ya teknolojia ya usajili na utambulisho wa kidijitali barani Afrika.
Those faces were.
Kongamano limevutia zaidi ya wawakilishi 2000 kutoka mataifa 90. Kampuni mbalimbali zilipata nafasi ya kuonyesha uwezo wao wa teknolojia na uvumbuzi katika sekta ya utambuzi wa watu, kuanzia kwa vitambulisho vya kidijitali, mifumo ya uchaguzi na sajili za wapiga kura na hati za kusafiria. Akitumia fursa hii, Rais William Ruto alieleza nia ya Kenya kuwa na sajili ya watoto wanaozaliwa na vifo vinavyotukia moja kwa moja kufikia mwaka wa 2026 na vilevile kutoa nambari maalum za utambulisho wa kidijitali kufikia Machi mwaka ujao. Kulingana naye, hili litarahisisha uwezo wa Wakenya kupokea huduma za serikali kwa njia ya kidijitali na kurahisisha uwezo wa serikali kuwahudumia wananchi wake.
We consider sound identity management to be essential to the integrity of the state because we recognize its immediate implication for the effective management of our democracy, society, and the management of our economy as well.
Ruto ametoa changamoto kwa mataifa ya bara la Afrika kufuata nyayo ili kurahisisha uwezo wa bara hili kujikuza kibiashara pasi na kutatizwa na mipaka. Kongamano la mwaka huu linalenga zaidi kuonyesha maendeleo ya Waafrika kuweza kutambua raia wake kwa mfumo wa kidijitali. Rais William Ruto akieleza kwamba Wakenya wataweza kupata huduma zaidi ya 7,000 zinazotolewa na serikali iwapo wataweza kutambulika kidijitali kufikia mwisho wa mwaka huu. Nikiripotia K24 kutoka jijini Nairobi ni David Kagina.